Sarah.
Sasa unaweza nigeuka Ronny, na nilikuwa
Ah ah, tafadhali.
Sarah, nini?
nakula pesa zako.
Lamo, nitakupiga kofi huyu msichana walai saizi.
Sasa anawezaje nigeuka? Unawezaje nigeuka?
Nitampiga saizi.
Wacha, wacha, wacha.
Nitakupiga kofi saizi. Kwani like umechukua nduthi?
Ni slap, ni slap. Si ni slap.
Umechukua nduthi, umechukua nduthi alafu na achukue
Nduthi gani?
Unarudisha pesa ya wenyewe?
Lamo. Achukue.
Muulize na pesa
Achukue tu.
Unarudisha pesa ya wenyewe?
Eh, achukue kila kitu. Sina kitu sasa, achukue kila kitu Lamo.
Hebu keti vizuri. Keti vizuri.
Chukua kila kitu.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu wa badi wote mnajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Halafu mnanifanya najihisi mtamu kabisa. Anyway, leo niko na Sarah na kando nakuwa na Sarah niko na Ronny. Na leo sitaki iwe ni kesi, maana leo nimewakutanisha because Sarah anahitaji kila kitu kiwe sawa, na leo Ronny amesema ana pressure na wasiwasi wowote because anahitaji waongee vizuri kwa uzuri angalau waweze kuelewana, because unajua pia ugomvi kila siku huku na kule haitoleta shangwe, because unajua pia the only thing Sarah alikuwa anahitaji sio mapenzi sasa, maana mapenzi yaliisha na anahitaji tu kila kitu kiwe sawa na kila kitu arudishiwe, ndo angalau tuweze kujua vile mambo inakuwa. Ni aje Ronny?
Niko fresh manze Lamo.
Uko poa?
Ukoaje?
Niko fiti bro.
Niko fresh kabisa.
Asante kwa kuitikia wito wangu wa kuja bro.
Nimejaribu tu, nimeng'ang'ana, nimetoka mbio leo mapema nifike tu huku tukuje tuponge tuzungumze about hii issue imekuwa ikiwa imetushikashika.
Unajua tumekuacha kwa muda ukafikiri labda tumekuacha kila kitu kiko sawa. That's not the case bro.
Si nilikuwa nadhani kila kitu imekuwa sawa bana, ama inakuwaje tena, si nduthi ashachukua ama kitu gani tena ingine?
Anyway, acha aongee mwenyewe ajue ni kwa nini amekuhitaji hapa, because unajua pia ni vizuri tuzungumze tujue vile mambo yanakuwa. Mambo vipi Sarah?
Poa.
Uko fresh barida? Uko guda guda?
Niko fiti.
Anyway, so leo sitaki niongee sana by the way. Leo nataka niache Sarah na ex wake waongee. Of course, it's not bad.
Umeamua kuniita.
Sio mbaya kumuita ex by the way. Sasa si ni ex wako tu. Ama eh.
Ni sawa. But ni sawa.
But what?
Hivyo tu ni sawa. Aache kutusmailia hapa.
Ana smile smile tu. Anafikiri kila kitu kiko shwari.
Eh.
Anyway, hebu sasa nimekupatia nafasi Sarah umuelezee kwa nini umemuita hapa na ni kwa nini tuko hapa, si ndio?
By the way, Ronny, mi kitu nimekuita hapa sitaki asifikirie eti nimekuita juu kwa uzuri ama eti nataka turudiane.
Ndio hapa muongeleshe ukimwangalia.
Mi nataka tu pikipiki nishapata, mtoto kama hauko aware, mtoto pia nilishampata. Na ni kama mlikuwa mnataka kutoa sijui mtoto wangu kafara ama juu niliulizia mtoto vitu mingi. Mtoto by the way, Lamo, mtoto ameniambia mambo mingi.
Na hata daktari by the way aliniambia mtoto alikuwa anataka kutolewa kafara. Bro, ulikuwa uko kwenye hiyo level hiyo nini ya kutoa mtoto wenyewe kafara bro?
Ai, hapana, hiyo maneno ya Sarah.
Unajua hawezi itikia
Sarah anaanza, Sarah saizi anaanza maneno ingine. Hiyo mambo sijui hadi ilikuwa imetokeaje, sijui ni mambo ya familia yake huyo dada yake ama ni kazini yake.
familia yetu na nyi wewe si ulikuwa unasema eti sijui.
Nilikuwa nadhani kazini yake ndo alikuwa na hiyo issue. Sasa si walikuwa like walikuwa na connection na watu wabaya wabaya like kitambo before hiyo time nimpate.
Sasa ni kama anajua juu wewe unajuaje alikuwa na connection za watu wabaya?
Actually hapana.
Si ni kama unajua kila kitu.
Sasa like
Mlikuwa mnataka kunitolea mtoto wangu sacrifice.
kusema ukweli huyu msichana alikuwanga like alikuwa anashikanga simu kama ametoka nje, so singekuwa na ile kufanya uchunguzi yake.
Hapana, wewe ulikuwa unajua kila kitu.
Nilikuwa tu maybe sometimes nimeenda kujaribu kuchungulia huyu kazini yake alikuwa busy kwa simu like, alafu na turn back saa si mi nafaa ku retreat like sifai kukua like mchunguzi.
Ulikuwa unajua kila kitu.
Sasa si unajua like kufanya uchunguzi kwa msee ata feel mbaya. Mi nikatokanga tu kwa hiyo story na nikamwachanga akipigiwa simu anashika simu akiwa ametoka nje. Sikuwa na hiyo story ingine. So like inaweza kuwa maybe hadi ilikuwa plan yake huko akiwa majuu na huyu kazini yake wapange story na like wakuje wanieke lawama. So unaona?
Kumbe hivyo ndio venye mlikuwa mmepanga juu ya mtoto wangu.
Inaweza kuwa ni hivyo.
By the way, mtoto aliniambia vitu mingi.
Hapana, ni wewe ndo inaweza kuwa ni wewe ndo ulikuwa unadai kunipangia hiyo story like at least ilikuja hiyo story ilikuja ikajulikana kikafla before imekaribia.
Sasa mimi nilikuwa nakupangia aje na hizo hiyo Sasa ikajulikana aje? Huyu unajua by the way, Lamo, acha nikwambie, acha siku ingine tutakuja tuite hapo mtoto tumpigishe story. Mtoto aliniambia vitu mingi, vitu mingi hadi hakuwa anajua kama mimi ndo mama yake. Juu venye nilimwacha akaniambia at least mama. Aliniambia vitu mingi sana, akaniambia venye Yaani venye walikuwa wanamfanya hadi wanamtumanisha aende alete maji, wachote hapo maji nje wakinunua. Sasa mi nashangaa aje na ni katoto kadogo.
Na nikuulize, mbona yeye ni mdogo kiasi hicho na ni mtoto ambaye anafaa kuwa ni miaka 4, na mbona alikuwa anakaa mdogo ni kama hajafikisha miaka 4?
Si unajua venye walikuwa wanamfinya na kumtuma maji nini.
Hapana, mtoto alikuwa sawa kabisa, alikuwa salama.
Mtoto alikuwa sawa, wewe unajua aje?
Nilikuwa namuonanga,
Wewe unajua aje?
So unamjua?
Anajua aje?
nilimuonanga kitu miezi 3.
Wewe unajua aje? Unajua Ronny, sometimes wewe unaongeanga ujinga.
Nyamaza kwanza
Tafadhali.
Sasa ni nyamaze, wewe ulijua aje?
tumalize story, maliza tumalize story. Actually huyu mtoto wake,
Inaniuma. Lamo, inauma. Vitu zenye mtoto aliniambia, mtoto aliniambia vitu mingi sana.
mtoto actually alikuwa anachungwa vizuri na dada na huyu kazini yake. Na hadi huyu Purity hakuwa anatumanga pesa inatosha vizuri.
Alikuwa hata hatukumpata kwa kazini yangu.
So hadi Purity alikuwa anajitolea kutumia pesa yake kumchunga mtoto yake. Sema ukweli kama sijakosea.
Ukweli gani? Mimi vitu zenye mtoto aliniambia hadi venye walikuwanga wanatuma maji, mtoto sometimes vitu mingi sana. Sometimes hadi anaenda shule, wenzake wanaenda shule. Kama by the way aliniambia hakufanya exam, nikamuuliza juu ya nini? Sijui eti hakukuwa na nini, sijui sometimes wanamwambia eti leo hauendi shule unabaki sijui kufanya nini. Ah, mambo ni mingi sana.
Na ni mtoto mdogo yani anakuelezea hizo vitu vyote na how did she be that comfortable kueleza vitu kama hivi vyote?
Nikamuuliza na walikupeleka kwa matanga ya shosho, akaniambia mimi hata sijui kama niko na shosho. Akanikataza kabisa. Nikamuuliza na waliwahi kupeleka kwa auntie yeyote, kwa any of my sister, akasema yeye ajui kama ako na mtu wa ukoo, anajua tu hao my sister.
Sasa nikuulize atajuaje na nikuulize atajuaje sasa watu wa ukoo, because ni mtoto mdogo, hata kama mwambie sasa, for example mimi nikwambie ni auntie, atajuaje?
As in yani wa kwetu.
Sasa unajua ni mtoto mdogo Sarah.
But nilikuwa nadhani like Purity walikuwa washapatana na sister yake.
Unaona?
Si uko sure, but inaweza kuwa kama walikuwa washapatana, so mtoto lazima anamjua auntie, but maybe yako ameambiwa like maybe ile like huyu ni auntie yako, alafu maybe akatokelezea kama wameishia. Sasa mtoto like obvious anaweza sahau.
Okay, Sarah, so nataka uzungumzie kilichotuleta hapa sana sana because unajua pia ni vizuri tujue ni kitu gani ambacho kimefanya tuko hapa kwa set. Unajua sio vizuri okay, ni vizuri kuongea mambo ya nje, lakini pia what is the main thing ambayo imefanya tuwe hapa sote pamoja pamoja watatu?
Okay, mi kitu imenileta hapa hivi, nimekuja nione kama hata si kuona, nimekuja tu sister yako by the way alisema atanilipa pesa. So sijui kama amekupea uniletee ama juu si inafaa mpee yeye aniletee ama
Ai, pesa tena. Pesa gani Sarah?
juu si nimesema mtoto nilishapata, hata kama uzuri nashukuru Mungu nilipata kama ako hai, then pikipiki pia nilishapata, so hizo do.
Like sasa do gani tena, like unanifuata after umechukua nduthi, like unataka tena, like kwa unadai kunichukulia maisha ama ni nini? Juu hapo hivyo sijaelewa kabisa. Sarah, like stress zote.
Kuchukulia maisha nduthi yenye ungeanguka nayo na uende, nilishachukua pesa.
Stress kila siku, stress kila siku manze, like hadi ile siku.
Si usema hata basi kama unaweza nipea nusu yake.
Like kama ungejua saizi vile hadi like kwa stage like huko kwenye nakuanga nafanya job kitambo, like saizi hakuna mtu ananiongelesha juu yako Sarah. Like wananionanga kama ni mimi ni mtu mbaya, like nilikulanga pesa ya msichana sijui nini.
Si ni wewe mwenyewe ndo, si ni yeye mwenyewe ndo alitaka. Wewe mwenyewe ndo ulitaka.
Najua kwanza hiyo feeling kwanza inakuanga aje.
Mimi tulikuwa tumekuja na vizuri.
Najuanga kwanza hiyo feeling inakuanga aje Sarah.
Tulikuwa tumekuja na uzuri. Wewe mwenyewe ndo ulitaka.
Walai, hapana.
So wewe unaamua aje ama unaona aje? Juu sistako ye mwenyewe ndo alitafuta Lamo na akanitafuta, akaniambia niambie daktari afanye nini, akutengeneze ukuwe sawa, ye atanipea do.
Hiyo pesa hakuna, hiyo pesa hakuna kwanza. But hai. Hiyo maneno ya daktari tena iishie kwanza. Alafu hiyo pesa siwezi rudisha kabisa, wallahi siwezi rudisha Sarah.
Bro, sasa nikuulize.
Actually hadi like hiyo story na sister yangu usimuingilishe kwa hizi mastori zetu wallahi.
Si yeye mwenyewe si ndo alikutafuta after kuona venye nimekutesa.
Ai sasa ai hapana. Sasa sister yangu mbona like mkakuja naye ile siku kabisa.
So meaning tena umekataa kabisa, hautarudisha any money.
Siwezi yani mani hadi kwanza sister yangu mbona anaingilia story zenye ajui hadi like ajui ilianzia wapi na ishia wapi.
Yeye mwenyewe si ndo alikutafuta la mama, ni wewe ndo ulimtafuta na
Ai zi hapana, sidhani hiyo shit.
Yeye ndio alinitafuta.
akakwambia unitafute. Pia mimi nikakuja, tukaongea, tukaongea, tukaongea. Nikaona hizo story hata zenye anaongea hazinileti. Nikasikia akisema ataamua kukupea pesa ama kunilipa mimi, ama niende nimtafute yeye mwenyewe tuongee kama ako hapa.
Sister yangu kwani anakuanga aje? Naweza mpigia simu saizi aseme kama hiyo pesa nakulipia. Uko sure alisema atakulipia hiyo pesa vizuri?
Alisema sure atalipa pesa zenye wewe ulikula juu aliona unateseka.
Hapana.
Okay.
Hiyo story na pesa hapana manze.
Ronny.
Like sasa hiyo pesa hadi like uko sure ulinitumia pesa ngapi Sarah ukiwa huko juu? Like unajua okay, umechukua nduthi.
Zilikuwa 200 juu pikipiki si ulishabuy.
Ehe. Ehe.
So ndo nataka kwa hizo 200,000 k unipe.
Ai.
Sasa nitakupeaje 200,000k na umechukua nduthi, umenihangaisha kila mahali, kila mara nikienda nje.
Si utoe kidogo hata at least pia mi, wewe unajua venye mi sahii nateseka na mtoto. Mtoto mi hata hana cha kukula.
Kwani uko umeinvest Sarah, huku invest ukiwa huko majuu, like ulikuwa una invest kwangu aje? Like sasa like nakuchungi ukweli hapana Sarah.
Nilikuwa na invest kwako na ni wewe ndo ulikuwa unakula pesa zangu Ronny.
Ukweli tunakuchungia mtoto.
Sahii unanigeuka.
Hapana.
Sahii unaweza nigeuka walai.
Sarah.
Sahii unaweza nigeuka Ronny. Na nilikuwa nakula pesa zako.
Sarah, nini? Lamo, nitakupiga kofi huyu msichana walai saizi.
Sahii anawezaje nigeuka? Unawezaje nigeuka?
Nitampiga saizi, nitakupiga kofi saizi.
Wacha, wacha, wacha.
Kwani like umechukua nduthi, umechukua nduthi, umechukua nduthi alafu na umechukua nduthi alafu unanifuatilia tena.
Ni slap, ni slap. Si ni slap. Nduthi gani? Si ulikuwa unakula pesa zangu. Si ulikuwa unakula pesa zangu.
Sarah, Sarah hapana.
Si alikuwa
Hey, tuheshimiane, tuheshimiane Sarah,
Keti
anakula pesa zangu.
tuheshimiane.
chini, keti chini, keti chini. Keti chini.
Tuheshimiane Sarah, tuheshimiane, nitakupiga saizi, nitakupiga
Tutaheshimiana aje?
Keti chini tafadhali.
kabisa.
Si alikuwa anakula pesa zangu.
Nitampiga saizi msichana.
Sasa wewe mbona unakula pesa zangu alafu tena sasa nakwambia unirudishe?
Hapana, sasa sio pesa ai.
Aya, ni sawa, utanirudishia ngapi?
Siwezi
Keti Sarah.
Utanipea ngapi?
rudisha pesa, siwezi rudisha pesa.
Utanipea ngapi?
Wewe umeniambia kila mahali like siwezi rudisha pesa kabisa, siwezi rudisha pesa.
Si useme utanipea ngapi? La mimi walai nitagonga huyu
Siwezi rudisha pesa Sarah.
Tafadhali.
mtu.
Okay, unajua
Sarah, unanishika kila siku hivyo unanishika.
Utanipea ngapi?
Kwani unadai kunipiga?
Utanipea ngapi? Si tulikuwa tunaongea tu vizuri.
Uko na nguvu, uko na nguvu kunipiga.
Si tulikuwa tunaongea vizuri.
Uko na nguvu kunipiga.
Sarah,
Ya, tuongee
Ni sawa basi.
tuongee pole pole,
kwanza. Ai.
Haya.
tuongee pole pole tafadhali.
Sasa tunaongea nini? Kama yeye namwambia anipee, aone chenye anaweza nipea anipe.
Ronny.
Sister yake mwenyewe si ndo alikutafuta. Sasa hii ndo huyo amekata.
Ronny, hebu niongee kidogo tafadhali.
Hey.
Unajua mna hasira nyote, huyu ana hasira leo na kiburi sana pia.
Yani okay.
Bro, nikuulize, why can't you give some of this money because ni pesa zake mwenyewe.
Sasa like okay, hiyo pesa sasa simeisha. Kama nduthi amechukua,
Inaweza isha aje?
amenifanya nimeteseka maisha yangu yote aje bana hivyo.
Inaweza isha aje? Inaweza isha aje? Si wewe mwenyewe ndo ulitaka.
Hiyo pesa hakuna, hiyo pesa hakuna.
Kama ungetoka tuko ukuje unichukue airport, hata hizi vitu hata Lamo ya ungejua kitu yoyote.
Ai.
Ku make the matter worse ndo huyo sijui maneno mingi na Purity tena umepea Lamo kazi yenye hakuna. Mbona?
Ai.
Mbona mtu mwenye hata hakuwa anajua mapenzi yangu na wewe, mbona?
Sasa ngoja kwanza.
Wewe mwenyewe ndo ulitaka.
Ulikuwa umesema unarudi kwanza, unarudi huko majuu like soon.
Na
Wewe rudi, hii drama ishe.
nipe nieke mtoto wangu akae vizuri ndo nirudi.
Wewe rudi pesa ndogo hivyo like unafuatilia aje hivyo?
Pesa kama ni ndogo mbona umekatalia?
Ai, wacha hizo.
Si kuja uzitupe hapa. Kama ni ndogo mbona unakatalia?
Sina pesa, sina pesa yako sasa hivi, sina pesa sasa imeisha.
Kama ni ndogo mbona unakatalia?
Sina pesa kabisa.
Bro, unajua uko na kiburi sana kusema kweli.
Sio hapana.
Mimi leo nimejaribu
Sasa kila siku nitakuwa nalipa aje seriously bana. Like kila kitu lazima nitakuwa nalipa aje seriously. Hadi kama amechukua nduthi lazima nilipe tena aje.
Lazima unipe, na si zilikuwa zangu, si zilikuwa zangu.
Talipaje hiyo kitu?
Ni
Okay bro, wewe
Sidhani.
sawa basi. Kama ulinunua kitu yoyote, enda
nikuulize ni pesa ngapi ulitumiwa?
Sasa nilitumia like nilibuy nduthi 110K alafu hizo zingine sasa si kaplanda tu ikaishaisha tu from nowhere, like mtoto yake ndo huyo sometimes at yo like mwambie hapana.
ulete tu. Hata wewe mwenyewe ulikuwa umesema haujui, kama ulikuwa umesema niko na watoto venye ulifuatilia
Si nilimjua mtoto wako 2 months actually ama ni 3 months nilimjulia, nilimjua kijana wako.
ulimjua, ni sawa.
Ai.
Kama ulimjua 2 months ama 3 months, haina shida.
So unajua ana kijana ama ni demu? Mbona huyu ni kama ajielewi. Unasema ana kijana ama ni demu? Unasema kijana yake ana demu ama ni boy?
Sasa si huu mwenye huyu actually huu kazini yake alikuwa ananiambianga like hadi sometimes alikuwa anatembea naye ilikuwa ka kijana. Eh, kwani sio mtoto wake huyo?
So alikuwa anamdanganya ndio mtoto wake.
Eh, huyo sasa akaniambia ni mtoto wake, mtoto wa Sarah. Na hadi sikuwa nimemuulizianga Sarah like akona mtoto kijana ama ni msichana. So like hiyo siku sasa nikajua like oh, kumbe kuna mtoto, ndo huyu mtoto mwenye alikuwa ameniambianga like hey, uko aje daddy, niko poa.
So alikuwa kijana mwenye Purity alikuwa anakuambia ni kijana.
Hivyo hivyo tu. Eh, alikuwa kijana kadogo hivi, alikuwa kitu kama
Ni kama maybe ni huyo mtoto wake.
Eh?
Ni maybe ni huyo mtoto wa Purity ndo alikuwa anamuonyesha.
Oh. We.
kwani Purity kuna mtoto pia?
So hujui kabisa.
Mi sijui hiyo, nipe pesa zangu.
Sijajua. Ai.
Okay, okay,
We kama unaweza lalisha msichana kwa kitanda na hata hujui kama ako na mtoto ama hapana, we ni mwanaume mgani?
Ah, wacha hizo.
anamlalisha tu na hata hajui kabisa.
Sikuwa na
Hey, jamani. Bro, unalalisha hata hujui.
nini, wacha mambo. Unaongea mambo mbaya hapa hivi kwa life bana. Wewe wacha hizo story mambo ya life bana.
Hapana, hapana. Sasa mbona hadi hata hujui mtoto dem yako ako na ajenda gani ya mtoto?
Kwani mtu actually sasa alikuwa actually hadi yako na mtoto sasa alikuwa amenionyesha mtoto ni wako.
Haujui. Haujui. Ni sawa basi iishe pesa zangu.
Eh, pesa yako sasa hiyo mambo na pesa yako manze hadi like walai
We sema tu, okay ni sawa iko hivi na hivi but nitakupea.
hiyo pesa hakuna basi.
Ama useme kama sister yangu alisema atanipea, atakupea do, acha niende nimuongeleshe, tuone, si ndio?
Ai
Na maneno inaisha, ni nini tunavurutana hapa? Sasa hivi sitaki vita na wewe.
ai hiyo pesa walai siwezi rudisha. Like pesa vile nimeteseka hivyo vyote kwote like kuanzia hiyo siku like the day we just met with her actually like nimeteseka the whole days like hiyo siku tu vile ame step in like Sijaipata comfortable kwa hii almost 3 months ama ni ngapi, 2
Ronny.
Si ni wewe mwenyewe, si ni yeye mwenyewe ndo alitaka.
months.
Si ni wewe mwenyewe ndo ulitaka.
Wallahi, hii
Si ni wewe mwenyewe ndo ulitaka.
sikuwa nadai hivyo. Sasa si umekuja na drama zingine, sijui unakuja unaniuliza pesa na pesa yako ilikuwa kadogo, like hadi saizi yenye nimetumia off late unachukua simu yangu aje?
Okay, ni sawa. Kama Lamo nichukue hii simu yake.
Wewe naje uchukue simu.
Unajua kwanza hii simu ni ngapi?
Nipe simu.
Usichukue simu.
170K na uko na nduthi yako ushachukua.
Ebu ndo hiyo, chukua ndo
Usichukue simu tafadhali.
Unaweza ukachukua
hiyo.
Usichukue simu Sarah.
simu yangu.
Leta simu.
Wewe kaa chini.
Sarah, keti chini.
Leta simu.
Keti chini Sarah.
Sarah, unajua nitatoka saizi,
Wacha drama.
Na si
naweza isha saizi. Naweza isha saizi juu hakuna kitu mnaweza nifanyia. Hai.
Bro, hatuna ubaya. Like, mimi sina ubaya, lakini pia the only thing I want.
Mnaweza nifanyia nini?
Unajua mimi leo sitaki drama by the way, na Sarah na hasira kweli jamani.
Hai zie.
Sarah, of course I understand you, lakini
sasa kama yeye hataki kusema kama atanipea pesa ama hapana, sasa mimi na yeye tutasaidiana aje? Yeye haoni kama niko na mtoto Lamo. By the way, mimi sina mbele wala nyuma. At least hata akinipea hizo do, niende nione kama nitafungua my business, nione kama mtoto wangu atakaa vizuri. Hata kama nitatafuta nyumba ya panji ya mabati, mi sina shida as long as naona mtoto wangu ako safe. So ye vitu zenye ananiambia mi nitaanzia wapi? By the way, sina mbele wala nyuma. Sina. At least akinipea hata kama ni 150 ama hata 170, nitakuwa comfortable, nitafungua my own business, nione hata kama ni kibanda ya mboga, nione kama nitamake kujilipia rent na nitafute hata nyumba ya 1000 ama ya punch.
Okay, kwanza umenikumbusha bro, wapi logbook?
Kae na mtoto wangu.
Logbook ya nduthi.
Yeah.
Niko nayo mbona? Kwa unadai kufanya nini?
Si pikipiki si yako, unafaa umpatie mwenyewe.
Nampatia aje mwenyewe na hatujamaliza shughuli. Actually hiyo nduthi ni yangu.
Shughuli gani? Mimi na wewe tunadaishana nini?
Saizi ngoja ngoja.
Shughuli gani? Mimi na wewe tunadaishana nini?
Ngoja ngoja. Tunafaa kuja kuandika kwa table tupige mahesabu ya pesa na nidai kwanza, alafu tujue hiyo nduthi inatoshana aje.
Shughuli gani?
Kwanza saizi hiyo nduthi nilibuy na 300,000. Hakuna kitu unaweza nifanyia.
Tena umesha change.
300,000. Kwani nduthi ni pikipiki ni gari?
300,000, yeah. Hiyo nduthi sasa si ni ile, hapana, sio nduthi, ni ile
Ni gari. Tena umesha change. Kwani ni ya kufly?
Si umesema ulinunua 110?
ingine kama like. Sasa actually saizi sasa si tunaweza change actually, hakuna kitu anaweza fanya.
Si umesema ulibuy 110. Hizo pesa zingine ukakula. Aya ni
Kwani utajuaje nilibuy na pesa ngapi hiyo nduthi? Hakuna kitu naweza fanya.
Bro, acha maringo.
aki huyo ajielewi. Hebu kwanza hiyo simu yake ndo nataka.
Bro, punguza kiburi.
Wanipe si anipe, abebe hata simu anipe.
Ai
Haina haja Sarah. Haina haja please. Unajua pia ni vizuri. We, dadako okay.
Unajua haina haja, lakini mimi at least najaribu kufightia mtoto wangu.
Of course I know.
Sijaribu kukimbilia Ronny ama nini, mimi namtaka. Mimi hata sikutaki, hata sitaki harufu yako, hata sitaki sura yako.
Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo. Mbona ukakuja kunifuatilia? Si unanitaka?
Ronny, lakini Ronny nikuulize, why are you that mbona una maringo hivyo?
Ah, sina maringo kusema kweli sasa like hii mateso nimepitia yote man, hadi sijui sasa.
Mateso gani na ni wewe mwenyewe ndo ulitaka? Mateso gani?
We mateso umekuwa nani kadogo kuliko yenye nimepata saizi.
Mateso gani na ni wewe mwenyewe ndo ulitaka? Ni sawa.
Nimepata
In short basi, acha ishi hapo.
saizi
Unanipea pesa ama hapana?
hakuna pesa nakupea basi, hakuna pesa nakupea kabisa, hakuna pesa nakupea. Either mkuje muongee na dadangu, of which najua hawezi akarudisha pesa pia yeye.
Okay, so the thing is tuongee na dadako because dadako ndo alichukua pesa.
Pia mimi najua tu hawezi akarudisha. Hiyo ilikuwa tu mdomo yake, hakuna kitu anaweza fanya.
We guy Ronny. Hivyo ndo venye unaweza ongea.
Ai Sarah, mimi sikutambui hadi saizi. Hiyo story iliisha, sikutambui kabisa.
Bro, unajua ni vizuri tuongee kwa uzuri.
Vile nimeteseka saizi hivyo vyote manze, like alafu saizi nikuje nipembelezana aje, like nimepitia mengi bana. Saizi hadi nasikia tu like my heart is just broken into pieces manze.
Okay, fanya hivi bro, because umesema hutoi pesa, it's okay, I understand umesema. Mimi sina shida. By the way, umesikia akisema atoi pesa. Mimi mwenyewe sitamforce sana atoe pesa, si ni kweli? So the only thing I'll do, nitaongea na dadake bro. So umesema anyway, nitaongea na dada Sarah, wewe relax. Si unajua mimi ndo nimejaribu sana kukusaidia, so niachie mimi kila kitu. I'll tell you on what to do, si ndio? Tutapanga vile tutafanya. Unaona Ronny bro, punguza kiburi bro. Kiburi haisaidii.
Basi nyinyi mbaki hapo muongee naye.
Hatuongee kwa ubaya na hata yeye. Unaenda wapi pia?
Ishia hadi.
Ah, bro, unajua pia una kiburi sana kusema kweli. Mbona?
Mi actually hadi si sasa si hadi okay, wala sijui bana. Na hizo tu like nimepitia mengi bana saizi, like amenifanyia vituko hadi like na feel tu like I'm not me, so unaelewa hiyo kitu. Eh.
Lakini bro, of course unajua wewe ndo umejitakia mwenyewe.
Sikuwa nadai hivyo. Sasa si yeye amekuja like hadi hatujaongea sana, like ashaleta madrama kila mahali.
Ah, wewe mwenyewe una kiburi bro. Unasema mara pikipiki umenunua 300,000. Do you think you are doing the right thing?
Not really the right thing, but then the pain actually yenye nimepitia saizi manze. Wacha tu.
Anyway, so mimi bro, mimi tafadhali sitaki irudi tena kwa daktari. Ianze kuleta vita, mara daktari anakuzungusha kuna kule. That's the only thing I don't want, because unajua pia ni vizuri to solve kwa in human way. Lakini pia ukileta kiburi bro, trust me, mimi nakwambia ukweli, siwezi kuacha hivi hivi. It's better I tell you the truth. Na asante kwa kuja bro. Na tafadhali advice huyu jamaa wetu, muadvise tu hapo, ukiwa muadvise mwambie vitu ambavyo anavyofanya sio vizuri. Bye bye, till next time.